Pumzi ya moto mara baada ya kuweza kushuka kwa Askofu Gwajima wa Tanzania. Sasa wananchi wale ambao wamekuwa wakisapoti Chama cha Demokrasia na Maendeleo na kusapoti pia ishu ya maandamano tarehe 29 ya Oktoba mwaka 2025 wameanza kuhoji kuliko ni vipi kuhusu Askofu Gwajima, mbona kimya, hakuna kinachoendelea, hajachochea na wala hajazungumza chochote kuhusiana pia na maandamano. Ni jambo ambalo nimekuwa nikiwaambia Watanzania kwamba Askofu Gwajima, Humphrey Polepole, yani hao wote wapo kwenye mzunguko, lakini pia na ile zoni marking ya kuhakikisha kwamba siasa lakini pia na propaganda zinaendelea kuwatengeneza na kuwapa ile courage ya kuwa viongozi wakubwa siku za usoni. Sasa kuhusu maandamano, wala wao kuwepo Askofu Gwajima wala Humphrey Polepole hutoweza kumwona siku ya tarehe 29 Oktoba akiwa barabarani akifanya maandamano. Ukweli upo hivyo, kubali ama ukatae, na hapo kuna mtego. Ndio maana kila siku tumekuwa tukizungumza hao hao ambao wamekuwa wakichochea na kuwafanya Watanzania labda waweze kuona kwamba ni jambo ambalo linawezekana kufanya maandamano, ni kwa nini wao hawapo kama mfano wa kuigwa? Mange Kimambi the same, huyo ni mwanadada ambaye amekuwa akiweka msisitizo mkubwa sana kwamba Watanzania wajitokeze kufanya maandamano, kwamba yeye nauli inamshinda kutoka Marekani kuja Tanzania ni jambo ambalo sio la kweli. Sativa the same pia ni mwanaharakati mkubwa mwenye ushawishi katika mitandao ya kijamii, lakini hutoweza kumwona siku hiyo ya maandamano. Ukweli upo hivyo, kubali ama ukatae. Na kama ukweli unauma, basi nafikiri tukutane kwenye hoja za msingi kwenye upande wa comment. Dondosha comment zako, dondosha hoja yako, alafu niambie nilichokizungumza sio sahihi. Je, Askofu Gwajima utamuona kwenye maandamano? Je, Humphrey Polepole utamuona kwenye maandamano? Tukutane kwenye comment wewe.